Ndugu waandishi wa habari, CHADEMA kanda ya Serengeti tuna ujumbe wa kuwapelekea wapenda haki, wapenda demokrasia na amani waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia vyombo vyenu kwa siku ya leo. Kama mlivyosikia, inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza ratiba ya mchakato wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Na tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi wameshachukua fomu za kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Rais Samia amechukua fomu hizo za kugombea urais huku akijua fika kuwa mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi hazijarekebishwa kama ambavyo wapiga kura na wapenda chaguzi huru na za haki na zenye uwazi tukiwemo CHADEMA tulishauri zirekebishwe kabla ya kwenda kwenye uchaguzi huu, hazijafanyiwa kazi kabisa. Kitendo cha chama tawala kwenda kwenye uchaguzi huku mwenyekiti wa CHADEMA na si mwenyekiti wa CHADEMA peke yake, huku CHADEMA ambayo imetoa mapendekezo ya marekebisho ya sheria za uchaguzi hazijafanyiwa kazi kabisa, ni kitendo ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuziba masikio ya Watanzania kwa madai makubwa ambayo tunayadai. Na leo tunataka kuzungumza mwelekeo wa chama chetu katika siku hizi za usoni ambazo zinaendelea, ratiba hii ya tume. Sisi kama chama kanda ya Serengeti, nini kitaendelea? Kwanza tumekuwa na hoja yetu na ajenda yetu ambayo tuliasisi mwaka jana. Ilikuwa ni ajenda ya CHADEMA ambayo ilikuwa ni no reform no election, ajenda ambayo imetokana na matendo na vitendo ambavyo vimekuwa vinafanywa katika chaguzi zilizopita, na sisi tumekuwa tunayasema yale ambayo yamekuwa yanafanyika, lakini serikali imekuwa inaziba masikio. Tumesema ya kwamba 2015 kurudi nyuma, serikali ilikuwa inaiba uchaguzi, lakini kuanzia 2019 2024 serikali inapora. Sasa waibi sasa wanapora, na ni kutokana na sababu hizo ambazo chaguzi zimeharibiwa. Ndio maana CHADEMA tukaja na mapendekezo mbalimbali ya kutaka kanuni, sheria za tume na za uchaguzi zifanyiwe marekebisho, lakini serikali.
Kwa hiyo yako maswali mbalimbali ambayo wanachama wetu wa Tanzania wetu wamekuwa wanatuuliza
Na kuuliza, tunaenda kwenye uchaguzi au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Tunaenda kwenye uchaguzi huu au hatuendi kwenye uchaguzi huu? Nimekuwa ninawauliza baadhi ya watu kwamba unaweza kwenda kwenye uchaguzi chama ambacho ni chama kikuu cha upinzani na chama ambacho ni cha upinzani kwenye nchi hii ambacho kinasemea matatizo ya Watanzania ni CHADEMA peke yake. Lakini CHADEMA hii ambayo tunafikiri inaweza kuingia kwenye uchaguzi, tuendelee. Nataka leo wote wana CHADEMA kanda ya Serengeti na Watanzania tutafakari, CHADEMA inaingia kwenye uchaguzi kwa mazingira yapi? Mpaka leo tunavyozungumza hakuna reform za kanuni zimefanyika, hakuna reform za sheria za uchaguzi zimefanyika, hakuna reform za sheria ya tume ya uchaguzi zimefanyika. Achana na reform za katiba hizo ambazo wanaweza kusema zinahitaji muda mrefu, muda mwingi. Reform za hivi vitu vitatu hakuna kilichofanyika. Matendo ya serikali dhidi ya CHADEMA yanaonyesha kabisa serikali inaiogopa CHADEMA, watu wa CCM wanaiogopa CHADEMA na hawataki hiyo CHADEMA iende kwenye kushiriki kwenye uchaguzi. Matendo yao ni haya yafuatayo. Tofauti na kutokufanya reform, lakini CHADEMA leo hakuna shughuli zozote ambazo zinafanyika kwenye ofisi za chama, kwamba bodi ya wadhamini imezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa wala kutumia mali za chama. Bodi ya wadhamini, katibu mkuu amezuiliwa kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu wa CHADEMA ambaye anaambia anayetoa miongozo mbalimbali za uchaguzi leo haruhusiwi kufanya shughuli zozote za kisiasa. Katibu mkuu sio tu na katibu mkuu sio tu anashambuliwa kupitia mahakama kesi ya madai, msajili anashambulia huku, kesi ya mchongo ya madai inashambulia huku. Lakini tofauti na hivyo, CHADEMA imezuiliwa ruzuku, imefungwa. Msajili amefunga kuipa ruzuku CHADEMA kwamba haina katibu mkuu, haina secretariat. Watanzania wenzangu, tujiulize, hivi vyama ambavyo vina share na CCM mliwahi kuona hata mikutano mikuu yao ya kuunda hata uongozi? Imeona jana CUF wanachagua wagombea ubunge au urais. Mliwahi kuona hiyo sekretarieti ya CUF? CHAUMMA ambayo imeundwa baada ya watu kutoka CHADEMA wakaalikwa wananchi, sio wajumbe, sio wajumbe, sio wajumbe, wananchi, boda boda, mama ntilie, wakaenda wakajazwa kwenye ukumbi, eti wakasema wamechagua viongozi wa kitaifa. Msajili hajawahi kuuliza huo uchaguzi, lakini CHADEMA anasema hatambui uchaguzi wa au uteuzi au kupitishwa kwa katibu mkuu na anaifungia ruzuku CHADEMA. Mpaka hivi sasa CHADEMA haipati ruzuku, katibu mkuu aende ofisini, naibu aende ofisini, viongozi hawaendi ofisini, ofisi zimefungwa.
Na kitu kinachoitwa madai. Unajiuliza, leo mimi tunadaiana na mtu, unakuja kufunga duka kwamba mpaka kesi ya madai itakapoisha ndio hiyo duka tuendelee kuuza mchele, kwamba kuna mtu ananidai, lakini ili hiyo duka liendelee kufanya kazi mpaka lije kesi ya iishe ya madai.